Ulaya baada ya Urusi kufanya mashambulizi ya makombora katika miji kote Ukraine, ukiwemo mji mkuu Kiev. Polisi wanasema watu 10 wameuawa. Msemaji wa jeshi la wanahewa la Ukraine anasema Urusi imerusha makombora 83 katika maeneo yaliyolengwa nchini Ukraine, huku mengi yao yakidunguliwa. Jamhuri mwa Vyombo na taarifa hiyo kwa kina.
Mfululizo wa mashambulio hayo ya Urusi dhidi ya Ukraine yamelenga sehemu nyingi, ikikumbusha hali ilivyokuwa mwanzoni mwa vita hivi vya sasa wakati Urusi ilipoishambulia Ukraine kwa mara ya kwanza hapo Februari mwaka huu. Licha ya tamko la Urusi kwamba inalenga maeneo fulani hasa ya kijeshi, ushahidi unadhihirisha mashambulio ya maeneo ya makazi, vituo vya kitalii na hata barabara zilizo na shughuli nyingi, hivyo kusababisha vifo vya makumi ya watu na wengi kujeruhiwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amenukuliwa kusema Urusi inajaribu kutuangamiza kabisa. Naye meya wa mji huo mkuu wa Kiev, Vitali Klitschko, amekuwa akionyesha baadhi ya maeneo yaliyoshambuliwa na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa isaidie Ukraine.
This attack, another attack, continued attack,
Hivi ndivyo mashambulio yalivyofanywa katika mji wa Kiev. Kumekuwa na mfululizo wa mashambulio na raia wetu wameuawa na kujeruhiwa. Na naimiza huo unaojiita ulimwengu huru, tafadhalini mje muwasaidie raia wa Ukraine na kusitisha mauaji haya ya kimbari.
and destruction of life.
Maeneo mengi katika mji huo mkuu wa Kiev hauna umeme kwa sasa, kama vile miji mingine iliyolengwa upya ya Lviv, Dnipro na Zaporizhia. Jeshi la Ukraine linasema hali ingekuwa mbaya zaidi iwapo hawangefanikiwa kudungua nusu ya makombora 75 yaliyofiatuliwa na Urusi. Kumekuwa na shutuma kali kutoka kwa jamii ya kimataifa dhidi ya mashambulio hayo ya Urusi, ikiwemo kutoka kwa jumuiya ya Umoja wa Ulaya kupitia msemaji Peter Stano.
Indeed, the European Union condemns in the strongest possible terms these heinous on the civilians and civilian infrastructure.
Umoja wa Ulaya unashutumu vikali vitendo hivi vya kihalifu vinavyofanywa na Urusi. Mashambulio haya ya kidhuluma na ya kikatili sana yanaonyesha dhahiri jinsi Urusi imeamua kuwalenga bila huruma raia wa kawaida kwa mabomu.
They showed the Russia is an indiscriminate the civilians. This is something which is against international humanitarian law, and this indiscriminate amounts to a war crime.
Huu ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na ni uhalifu wa kivita.
Mashambulio hayo yanajiri siku mbili baada ya daraja pekee linalounganisha Urusi na Crimea inayokaliwa kimabavu na nchi hiyo kushambuliwa. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin amekuwa akikariri kuwa wanalipiza kisasi shambulio lililofanywa juzi Jumamosi kulenga daraja liitwalo Kerch linalounganisha Urusi na eneo la Crimea waliloliteka kutoka kwa Ukraine tangu 2014. Wanajeshi watatu walifariki katika shambulio hilo ambalo Bwana Putin ameilimbikizia lawama idara ya kijasusi ya Ukraine na kuliita shambulio la kigaidi.
Сегодня утром по предложению Министерства обороны и по плану Генерального штаба России нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного, морского и наземного базирования, военного направления и связи Украины.
Kufuatia mapendekezo ya wizara yetu inayoshughulikia masuala ya ulinzi na mpango uliowekwa na jenerali wetu mkuu, leo jeshi letu limefanya mashambulio kadhaa yakitumia makombora ya masafa marefu kulenga maeneo na vituo vya kijeshi, mawasiliano na mitambo ya kuzalisha kawi katika ardhi, angani na hata baharini huko Ukraine.
В случае на нашей территории терактов ответы со стороны России будут жесткими и по своим масштабам будут соответствовать уровню угроз, создаваемых Российской Федерацией.
Kama vitendo vya kigaidi dhidi ya taifa letu vitaendelea, Urusi haitasita kujibu vikali na mtu asiwe na shaka na maneno yetu hayo.
Ни у кого не должно быть никаких в этом сомнений.
Mashambulio hayo ya Ukraine yamefanyika siku mbili chini ya usimamizi wa kamanda mpya aliyeteuliwa na Rais Putin, Jenerali Sergei Surovikin, baada ya msururu wa mafanikio ya jeshi la Ukraine kurudisha baadhi ya ardhi zilizokuwa zimetekwa na Urusi. Itakumbukwa ni Jenerali Sergei ndiye aliyeshutumiwa pakubwa kwa msururu wa mashambulio ya mabomu dhidi ya raia wa Syria wakati Urusi ilipojiingiza katika mzozo wa kisiasa nchini humo, wakichagua kutetea utawala wa rais wa Syria Bashar al-Assad katika vita vyao dhidi ya wapinzani wake.